Yes, mtazamaji wa Khamsa TV, nikwambie karibu sana, na leo nataka nikushike mkono nikupitishe pitishe kwenye majina ya wachezaji wanaowania tuzo za ubora za shirikisho la soka Tanzania TFF ambazo zitatolewa pale jijini Tanga kukamilisha kabisa msimu wa ligi kuu Tanzania bara, ligi daraja la kwanza ama championship, lakini pia ligi ya wanawake. Tuzo zote zitatolewa pale Tanga, ambapo kuelekea katika utoaji wa tuzo hizi ni kualike sasa tutazame category na wale nominees katika tuzo hizi. Mimi ni Khalid Msabaha, nipo naye hapa Khalid Mtumbuka. Khalid Mtumbuka, karibu. Tuanze katika tuzo ipi? Labda orodha wewe unayo hapo, mimi nafikiri ni kuache utiririke, tuambie katika kila category nani ambaye anastahili kuchukua tuzo.
Tuanze na tuzo za kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup ambayo fainali yake inapigwa jijini Tanga. Kipa bora ametajwa Benedict Haule wa Singida Big Stars, Djigui Diarra wa Young Africans, Abdullahi Idrisu wa Azam FC. Nafikiri kutokana na kutoka kwa Benedict Haule na Singida Big Stars kuwa haipo katika hatua ya fainali, Djigui Diarra pamoja na Abdullahi Idrisu, hawa wawili ndio ambao watagombania kuichukua hii tuzo, na kwa kiasi kikubwa sana Abdullahi Idrisu anaweza kuchukua hii tuzo kutokana na nafasi ambayo aliyokuwa nayo, lakini Djigui Diarra kutocheza michezo mingi back to back katika hii michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Mchezaji bora nafikiri katika hii game huwa atateuliwa pale pale uwanjani na tunaweza tukaona tukashuhudia yeyote kati ya hawa akiwa ameteuliwa kutokana na kwamba haiko nominated mpaka hivi sasa. Lakini mfungaji bora yuko Andrew Mchimba wa Ihefu ambaye ana mabao 7, lakini timu yake imetoka. Clement Mzize wa Young Africans kesho pia ana nafasi ya kuongoza safu ya ushambuliaji ya Young Africans kutokana na kukosekana kwa Fiston Mayele. Abdulhamid Sulemani Sopu ambaye naye ana mabao 3. Kwa hivyo hapa kwa kiasi kikubwa sana Clement Mzize hii tuzo iko kwenye miguu yake yeye mwenyewe, ndio ambaye anaweza akaamua aichukue au asiichukue kutokana na kwamba tayari Andrew Mchimba ameshatoka akiwa na mabao 7, yeye ana mabao 6, anamfukuza kwa nyuma. Kwa hiyo kama atafunga bao moja, mjadala ule ule wa Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Mayele unaweza ukahamia tena kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup kutokana na hivyo. Lakini kama atafunga mabao mawili kwenye game ya kesho, basi inawezekana pia akafika mabao 8 ambao moja kwa moja hatohitaji mjadala mkubwa kuweza kuwa umejitokea. Abdulhamid Suleiman Sopu sioni nafasi ya kupiga hat-trick kwenye mechi ya kesho ili kuweza kumfikia Clement Mzize au kufunga mabao 4 na kufikia idadi ya mabao ambayo Andrew Mchimba anayo. Kwa hivyo hapa Clement Mzize ana nafasi pekee ya kipekee sana kwenye mechi hizo. Tukiachana na hivyo tuhamie kwenye tuzo za ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana NBC Premier League. Mchezaji bora amewekwa Mzamiru Yassin, Fiston Mayele, Bruno Gomez, Djigui Diarra pamoja na Saido Ntibazonkiza. Kutokana na namna ambavyo sasa hivi ushindani ulivyo kati ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Mayele, hasa katika hii tuzo, kati ya hawa wawili yeyote kati ya hawa anaweza akatwaa hii tuzo, lakini kwa upande wangu mimi kwa kiasi kikubwa sana namuona mchezaji bora akiwa ni Saido Ntibazonkiza ambaye amecheza kwenye mechi mbili kutokana na ile performance yake ambayo ameionyesha, lakini pia kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye kuimalizia ligi kuu soka Tanzania bara. Kipa bora ametajwa Aishi Manula wa Simba Sports Club, Djigui Diarra wa Young Africans, Benedict Haule wa Singida Big Stars. Hapa haihitaji mjadala, numbers huwa zinaongea. Djigui Diarra amekuwa na clean sheet 17 mpaka hivi sasa, amefanya saves 68 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Huyo ndio kipa bora wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hii tuzo ya kipa bora inamhusu Djigui Diarra wa Young Africans. Hakuna namna ambavyo Aishi Manula na Benedict Haule wanaweza wakaichukua hii tuzo. Kipa bora, tukihama kwenye kipa bora tunahamia kwenye beki bora. Dickson Job wa Young Africans, Henock Inonga Baka Simba, Bakari Mwamnyeto Young Africans, Shomari Kapombe wa Simba, Mohamed Hussein wa Simba. Hapa hii tuzo kwa kiasi kikubwa sana Shomari Kapombe ana assist 8 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini uwezo wa kuchangia mabao, lakini pia ana uwezo wa kukaba. Mohamed Hussein the same, kwamba ana pasi 6 za mabao, lakini kwa kiasi kikubwa mimi naona watu hawa wote wawili hawawezi kuchukua hii tuzo. Bakari Mwamnyeto, Henock Inonga pamoja na Dickson Job watakompiti kwenye zile tatu bora ili kuweza kuichukua hii tuzo, na kwa kiasi kikubwa sana Kwangu mimi nafikiri Henock Inonga anastahili tuzo. Kwangu mimi ndiye ambaye atakayekuwa beki bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kiungo bora. Kiungo bora yuko Bruno Gomez, Mzamiru Yassin, Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Kutokana na kutokuwepo kwa Clatous Chota Chama kwenye tuzo ya mchezaji bora, basi Clatous Chota Chama atachukua tuzo ya kiungo bora kutokana na assist 14 ambazo amezitoa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kutokana na mabao 4 ambayo ameyafunga. Lakini tukiangalia performance yake kwa ujumla kwenye kikosi cha Simba Sports Club, hapa atachukua yeye kama ni kiungo bora kwenye hii michuano, na Saido atachukua tuzo ya mchezaji bora. Sasa kutokana na mazingira kama hayo pia kuna kocha kuna namna ambavyo Bruno Gomez amekuwa na performance nzuri, lakini bado kwenye kufikia uwezo wa Clatous Chota Chama inaweza ikawa ni ngumu sana kwa upande wake. Na ile tatu bora inaweza ikawa ni Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza pamoja na Bruno Gomez. Kocha bora ametajwa Nasreddine Nabi wa Young Africans, Hans van Pluijm Singida Big Stars, Roberto Oliveira wa Simba ambaye ni Robertinho. Hapa hahitaji mjadala mkubwa sana kwa sababu Nasreddine Nabi ameiwezesha Young Africans kutwaa taji la ligi kuu soka Tanzania bara, na kwangu mimi namuona Nasreddine Nabi akiitwaa hii tuzo. Meneja bora wa uwanja Omar Malule wa Highland Estate Mbeya, Hassan Simba Liti Singida Big Stars, Singida, Amir Juma Azam Complex. Kwangu mimi nafikiri Omar Malule wa Highland Estate ya Mbeya ana nafasi ya kuchukua hii tuzo, na huyu kwangu mimi ndiye anayedeserve kuwa meneja bora wa uwanja kutokana na maintenance nzuri ambayo ameifanya kwenye uwanja wa Highland Estate kule Mbeya. Tuzo ya chipkizi bora Clement Mzize, Edmund John na Lama Klawi wa Coastal Union. Clement Mzize kutokana na performance ambayo ameionyesha kwenye ligi kuu soka Tanzania bara atatwaa hii tuzo. Kikosi bora hiki tutategemea kitatangazwa kule kule uwanjani, lakini hapa kwangu mimi naweza nikakitaja kikosi changu bora. Golikipa ni Djigui Diarra, mabeki watatu ni Leni Kisu wa Ihefu, Henock Inonga wa Simba Sports Club, lakini pia kuna Daniel Amo wa Simba Sports wa Azam FC. Viungo wa katikati watano watakuwa ni Bruno Gomez kama kiungo wa ulinzi, watakuwa Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza kama namba 8 wawili. Pembeni ni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala kama ma wing back. Mbele watakuwa ni washambuliaji wawili ambao kwangu mimi nimewachagua kuwa ni Fiston Mayele pamoja na Moses Phiri. Fiston Mayele akiongoza safu ya ushambuliaji, Moses Phiri akicheza kama namba 10. Lakini kikosi bora cha ligi kuu soka Tanzania bara kitategemea kutangazwa kule kule uwanjani, I mean kwenye usiku wa tuzo. Timu yenye nidhamu KMC Ruvu Shooting Tanzania Prison. Hapa kutokana na uidadi wa kadi za njano, kwa hii ilikuwa sio tuzo ambayo inahitaji maoni wala kuchagua timu ambayo haina uwezo mzuri wa kukaba. Moja kwa moja KMC ndio timu ambayo kwa vigezo vya kadi hii ni KMC haina kadi nyekundu yoyote, lakini ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyeshwa kadi chache za njano. Kwangu mimi ina deserve kuwa timu yenye nidhamu. Mwamuzi bora Jonesia Rukia wa Kagera, Tatu Malogo wa Tanga, Ramadhan Kayoko wa Dar. Tatu Malogo amekuwa na performance bora sana kwenye huu msimu kutofautisha na waamuzi wengine wote. So huyu kwangu mimi ndiye mwamuzi bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mwamuzi msaidizi bora Mohamed Mkono wa Tanga, Frank Komba na Janet Balama. Janet Balama amekuwa ni mwamuzi bora sana wa pembeni ama mwamuzi msaidizi kutokea pembeni, amekuwa bora sana kwenye huu msimu na huyu kwangu mimi ndiye mwamuzi bora wa pembeni. Seti bora ya waamuzi Simba Sports Club na Young Africans. Lakini kuna seti nyingine ya waamuzi ambayo walichezesha Azam FC dhidi ya Simba dhidi ya Azam FC, Dodoma Jiji dhidi ya Geita Gold. Lakini kwangu mimi nafikiri seti bora ya waamuzi ilikuwa ni hii ambayo Simba na Young Africans walioichezesha Simba pamoja na Young Africans, Jonesia Rukia, Mohamed Mkono, Janet Balama na Tatu Malogo. Ilikuwa ni performance nzuri sana na walikuwa wameonyesha kiwango bora sana kwenye hii mechi ya Simba dhidi ya Young Africans, kwa sababu Tatu Malogo nimemtaja ni miongoni mwa waamuzi bora, Janet Balama pia ni miongoni mwa waamuzi wasaidizi bora, lakini Jonesia Rukia alikuwa ameongoza Pale katikati alionyesha kiwango bora sana wakisaidiana pia na Mohamed Mkono. Hawa kwangu mimi wanastahili. Lakini pia kamishna bora Isaac Munishi, Hosea Lugano, Saiji Mankilingo, katika yoyote kati ya hawa akichukua hakutakuwa na nongwa. Tuzo ya mchezo wa kiungwana fair play hiyo itatangazwa pale pale uwanjani, lakini pia bao bora hilo litatangazwa pale pale uwanjani pia. Mfungaji bora kati ya Fiston Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza, hawa hapa kwangu mimi wote wanastahili kwa sababu wote wamefunga mabao 17 na hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kuamua mfungaji bora zaidi ya idadi ya mabao ambayo wamefunga. So kwangu mimi hawa ndio wafungaji bora na wote wanastahili hii tuzo.
Basi umetisha Khalid Mtumbuka. Tumshukuru tu mtazamaji wetu wa Khamsa TV. Endelea kuwa nasi, tutakuletea update zaidi. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.